Kama stakeholders na of course shareholders also kwa ajili ya maendeleo ya municipality. Tulipopokea mwaliko wa siku ya leo, nilikuwa na tafakari sisi au mimi kama mtumishi wa Mungu na katika watu ambao tunakutana nao kila leo, ni kitu gani ambacho tunaweza kukifaidi katika serikali na ofisi ambayo imeketi hapa pamoja na mambo ya security. Nitakuwa very brief na naomba sana labda kama nipewe kwa ruhusa yake mheshimiwa hapa, ni kwamba tunapoishi sehemu tunataka na sisi tuende na the signs of the time. Nasimama hapa tena vile vile kwa niaba ya makanisa, sijui kama pastor yote yuko hapa. Asante, nashukuru zaidi, wengine wako pale. Nani ametoa apology yake Taliti ambaye ndio chairperson wa Interfaith ya mapastors wote katika sehemu yetu hii na eneo letu la Malava. Jambo la kwanza labda tumezungumzia zaidi ni kuhusu security yetu. Tunashukuru zaidi kwamba machiefs pamoja na DCC wote na ACC wote pamoja wanasaidiana katika security. If you realize, we've been actually observant also for the last couple of months, the security has been very calm. But previously, security was not very good. We have practical instances ambazo tumezipata hapa sometimes back around 6 months ago. Kuna mzee aliuawa kwenye geti yetu hapa, alafu watchman akagongwa pale juu karibu na msalaba siku hiyo hiyo moja, alafu kuna siku hiyo hiyo usiku tukawa tena vile vile na attack kwa mpishi wa institution zetu hapa. Jambo ambalo niliangalia katika hilo ni kwamba labda tumesema na tumezungumzia zaidi ni kwamba street lighting za hapa ukitembea kutoka pale forest mpaka huko kumsalaba, when you are on foot you are very insecure. Kwa hivyo tunataka tena vile vile kikao iandikwe hata kama ikiwezekana na kalamu ya chuma, tupate lights kutoka kule forest mpaka kumsalaba na kwenda hata Kakoi kule, kwa sababu that is the way we grow as a municipality. Alafu hii njia tena mpaka hapo ng'ambo hiyo nyingine, when there is light, hata huyo kaidi ambaye anataka kuattack usiku ataweza kuogopa. Amen. Asante, nashukuru. Jambo lingine ni kwamba my observation, our town, the growing town of Malava require a lot of good physical, and I'm sure the lady here will actually go and do her assignment. The structures of our shops and the construction of our shops should go with the signs of the time. Tusaidiane katika wazo hilo ili tuweze tunapojenga majengo tuende na wakati, so that when somebody visits our Malava actually appreciate that there's a plan and the physical planner and the team are doing their job. Lastly, sisi wote ni wapenda kazi na tunapenda kazi. Normally we have to create jobs, and creating jobs means that we need to also encourage our young people to go to school so that we may actually have knowledge and knowledgeable society. We encourage na tunataka pamoja na majengo pamoja na municipality expansion tupate tena vile vile kesho hata na sisi baadaye tukisikia kwamba kuna advancement ya manager au engineer katika vitengo mbalimbali na tena vile vile katika sehemu mbalimbali tuweze kupata representatives kutoka hapa. So that means therefore we encourage young children to go to school. Sasa hivi kuna CBE and CBC, ilikuwa CBC, sasa hivi ni CBE. We need to go with the signs of the time. Kuna shule na ziko nyingi zaidi. We need to actually encourage our young people to go to school, of course with respect na chief na sub chiefs hapo wote kwa pamoja tusaidiane, hata na wale ambao hawajiwezi katika mambo ya ada. Mheshimiwa yuko hapa na bursary ziko. That is the way to go.
Ward, Matsakha sub-location, na vile mmesema Butali Chegulo ward iko municipality ya Malava. Kuna hii soko ya Matsakha inahitaji public toilet. Hii kitu tumeimba miaka mingi sana, lakini hatujapata. Kwa hivyo municipal nini, gavana akitufanyia hiyo jambo litakuwa ni la maana sana. Asanteni.
Jerry, former councillor, Kakamega County Council.
Niko na maoni na proposal hii, barabara ya kutoka Butali Market ikiteremka mpaka hapo kwa daraja, naomba kama municipality ituwekee lami. Namba 2, mambo ya mataa. Tena ukitoka hapa ukienda sokoni Butali, saa ingine usalama inakuanga hatari. Alafu maji, soko ya Butali maji inasumbua. Tafadhali.
Mimi maoni yangu naona municipal ituletee bus park hapa Malava, tena iangalie mambo ya feeder road, mambo ya barabara iwe tarmac hii hapa Malava iwe sawasawa, ndio Malava ionekane kama town ambayo inakuja haraka haraka. Lakini tukiiwacha namna hivyo, alafu hii mambo iwe implemented, alafu ifanywe vizuri sana. Alafu upande wa mambo ya feeder road hizo, wakati serikali ilikuwa ya alikuwa Kombo, waliweka feeder road hapo, wakaweka kalami kakaanza kuchipuka chipuka. So hatutaki tena mambo ya wakiweka malami hapo ndani, tarmac road iwe ikichipuka chipuka siku mbili imechipuka.
Yangu ilikuwa nimechanganyikiwa, na nadhani tuko wengi hapa labda tumechanganyikiwa. Ningepata kutoka kwa ofisi ya gavana utueleze umbali municipality inachukua, kwa sababu ukisema Shiruku Mugai, Shiruku inaenda mpaka Sambuli, Samitsi kule chini, Butali inaenda mpaka Namuchi. Sasa sijui kama municipality inachukua mpaka sehemu hizo ama inafika wapi. Ndio ndiposa kama tunaongelea mambo ya barabara tuwe tunajua kwamba tunaongelea soko ni Masaha inafika kule, inafika Samitsi ama ni area gani ambayo inafika.
Ukifuatilia committee yenye ili make recommendation for conferment of Malava Municipality, inatupatia wards tatu to form Malava Municipality. Number one ni hii ward ambayo tumesimama, Chemuche ward. Hiyo committee ili recommend the entire ward of Chemuche. Tulielewana hapo? Ward ingine ni Butali Chegulo, the entire ward of Butali Chegulo. Then ward ingine ni Shiruku Mugai, the entire ward of Shiruku Mugai. But nikaendelea nikasema, ukiangalia kama South Kabras, East Kabras, Kakunga Market, South Kabras, Shamberere na Kabras Sugar, ni matumaini ya watu wa Malava kwamba iletwe iwekwe kwa municipal, si ndio? Nikasema tukianza kudiscuss about boundary, tutahakikisha kwamba hizo areas ambayo tuna matamanio ikuje kwa manispaa itakuja.
Urere hale sana khavideo khakha
Na tukiangalia the current establishment, three wards, kuna some wards zenye ziko more rural.
hata
I mean, kuna some locations within a ward, tuseme kama Shiruku Mugai, tutaangalia kama kuna sehemu iko more rural, tutaitoa nje
khumuliango yabukula khaba shifungu.
tukifinalize kwa mambo ya boundary. So tuelewane hapo, tutaenda Butali Chegulo tuangalie more rural areas ama locations ama sublocations, tutakuwa tukizitoa so that tutaelewana kufatana na committee ambayo itakuwa chaired na commissioner wa IEBC hapo mbele, sio saa hii. Tutahakikisha kwamba tunajua a boundary. As we are speaking now, what we have is administrative boundary. And the administrative boundary we have, as per the conferment recommendation by the committee, the three wards of Chemuche, Butali Chegulo, and Shiruku.
Manager, umeeleza vizuri kwamba three wards ndizo committee ili recommend kwamba ziwe within the municipality, na ikawa kwamba South Kabras kwa sababu ya Shamberere National Polytechnic na West Kenya lazima ziwe part of the municipality, which is okay. Mugai, Chemuche ward hii huwa jirani wangu mpaka kule Mting'ong'o. So ikiwa Mting'ong'o iko part of the municipality, tunawacha Ingavira nje.
What are we doing? That's the question. Number two, South Kabras Ward, mnataka kuigawanya. Mnaigawanya in this way. Lubao Market is in South Kabras Ward. Currently iko under Kakamega Municipality. Now Malava inataka kuchukua West Kenya na Shamberere. Starting point ni hii, mimi ni propose namna hii. How I wished waziri wa Lands angekuwa hapa because nimeona alipata mwaliko. How I wished the entire Lubao Market irudi Malava. Lubao Market irudi Malava, iwe under Malava Municipality because we are in Malava constituency. Si ni kweli? So tukileta Lubao huku alafu tuangalie muundo msingi ya South Kabras tukiwa under Malava Municipality, mimi kama area MCA na watu wangu tutakuwa satisfied. Asante.
Tuchukue East Kabras, tuchukue South Kabras, and upande wa South Kabras we shall require legal advice kutoka kwa wale wenye wametoka kwa ofisi, kwa sababu Kakamega Municipality was gazetted in 2017 including Lubao Market ilikuwa imeenda huko. Hapo Mheshimiwa Kasabuli, you'll advise us. Alafu tuchukue Butali Chegulo, Mkai Shiruku na Manda Shivanga, kwa sababu vile nasema hivyo, kwa sababu already Kakamega Municipality has been gazetted. Zile sehemu zingine zenye tunawacha zitaenda wapi and how will they develop? Yaani tukichukua hata Manda Shivanga tuwache kule juu, hiyo zile market zenye ziko huko tukiziwacha nje zitaendelea namna gani? Tukiwacha Samiti kule chini, hiyo Samiti itakuwa under which municipality? That is a question we are supposed to ask ourselves, kwa sababu mimi vile najua when you are forming a municipality, kitu ya kwanza unaangalia population. Ukisoma ile sheria ya Urban and Cities ya 20 number 13 of 2011, they were capping at from 50,000 to 250. And when the amendment was made in 2019, wali raise population ikawa municipality should have at least 70,000 to 249,999 and something like that. Kwa hivyo wakati tunaongea tuangalie sana hiyo mambo ya population. So my proposal is wodi zote zenye ziko Malava zichukuliwe ziwe under Malava Municipal.
Wakati mchakato ya kwanza ilikuwa hatukuwa, lakini very lucky that we are here. That when we have at least hii mkutano ambayo inasema tufanye mapendekezo ya hii municipal ambayo tumepewa. And the boundary review, do we need it or not? I propose yes, we need it. Mimi nawakilisha ile pande ya South. South Kabras Division has three locations. Kati ya zile tatu, moja ni Shamberere, we have Mahira and we have Shianda. Kwa nini pengine tufungue the boundary review? I would propose one is because the financial capabilities ya these areas that ambazo tunataka kuleta hapa, bettering service delivery kwa wananchi, na ingine ni population density ya these places. I would propose now that the already adopted plan iko na Samisi as far huko chini, for the benefit of these people, we may not review that tutoe area fulani that has already been adopted by the sitting that sat wakati ilikaa. But now we may go as far as including Mahira location yote, Mahira location, na tuongeze Shamberere location. Lubao presently is under Shamberere location. Nimesikia mheshimiwa amesema presently Lubao is under Kakamega Municipal, na hiyo means there is a legal implication in the proposal that we need Lubao to be where?
Si kuna legal implication? Lakini hii serikali ni moja, haiwezi pigana. Pengine kupitia ushauri ya ofisi ya governor na wale wahusika wanaweza kaa chini, kwa sababu hawezi pigana. Kusema tutoe ushuru ya Kakamega Municipal, pengine wanaweza sema hapana, but then ni pendekezo kwao pia wa expand municipal yao mahali pengine na watupatie Lubao ikuje pande hii. That will help us raise land rates and property rates for the municipality. About they are very important. Wakati tunasema mambo ya Shamberere National Polytechnic presently has a capacity of around 8,000. The expected capacity for that National Polytechnic is around 14,000 when it is full to capacity. Chini yake we have West Kenya with an employee capacity of around 5K kuendelea. We have a distillery plant that is almost complete. We have almost the same number of employees. That population will require services of this municipal. And I would feel, suppose we may go by the previous adopted areas, it may be an injustice to the people of those areas. Asanteni sana. Na pia kumuunga mkono the MCA pande ya East Kabras. Serikali kwa sasa iko na mpango ya affordable housing, na chini ya affordable housing iko na mambo ya market program. There is an EPS market pale Kakunga. Ile market itakuwa ina generate revenues kwa nani? Si ni kwa municipal? Kwa nini basi tusifungue that review to include that market and the surrounding areas of that area? If we are going for Lubao, Kakunga siko hapa tu. So I feel we may need to kuinvolve pale, kwa sababu pia tukiiongeza ni busara ama ni jambo busara sana kwa the management of the municipality here, so it will translate to more resources na better service delivery for the
Mahali ambapo tumekalia kama polisi iko kwa Chemuche Ward. I understand location ya station ni Chemuche Ward. Asante for that correction. Now, pale ni shamba la hospitali na ninaelewa kwamba ni mahali pa kuzika watu. Ni kweli? Mochari. So, awali nilipata kwamba mlikuwa mume propose station iwe somewhere around KMTC na baadaye sijui imefika vipi. Kwa hivyo mnapojadiliana pia msisahau baadaye location ya station yenu so that wakati tuna administer mambo ya polisi tuwe within reach ya wananchi.
Ningeomba barabara ya kutoka Mananga hadi Mbiakalo waweke lami alafu waweke taa.
Ile shida tuko nayo kama wafanyabiashara, we are working kwa condition ambazo si mzuri. Tunakaa kama watu wenye hatulipi ushuru, especially mvua ikinyesha, we don't have roads. Mvua inanyesha mpaka inabeba varanda za wafanyabiashara. We customer atapita wapi ndiye aingie kwa duka? Hakuna vile customer anaweza pita. Road network ya Malava town is very poor. Hata sijui kwa nini mnasema mnatoka Malava. Malava town is pathetic, si town, and it is the headquarters of the municipality. We must begin with Malava town. That is our city. Kwa hivyo viongozi ambao wanatoka Malava, ministers, nani wote, mkuje mwangalie town ya Malava. Town ya Malava si municipality. Kwa hivyo you need to look at the road network, buildings, nini, vitu zote about Malava si mzuri. And yet we continue contributing revenue. Tukitoa ushuru hatuoni maana ya kutoa ushuru. Lazima tuone maana ya kutoa ushuru. Two, Police station ya Malava, it is in a pathetic situation. Myself nilioffer kwenda kupaint the police station of Malava because ilikuwa inaonekana vibaya. Our leaders ambao wanatoka Malava constituency, angalieni police station, mtengeneze police station mzuri. Security is paramount to the municipality. Mtafanyaje, mtatengenezaje municipality na hakuna security? Those policemen watafanyaje kazi na hawana mahali pa kuishi? No. Kwa hivyo we must tusisitize kwa mambo ya police station ya Malava. Ukienda Imbiakalo nao inaonekana kama ndio headquarter ya Malava. Imetengeneza police station nzuri sana. Kwa hiyo mambo yangu ni road network ya Malava na sanitation ya Malava town na security. Thank you very much.
Hii municipality tumeifurahia, na kwa niaba ya wananchi wengi ambao wako hapa tunatarajia matunda sana kutokana na municipality. Jambo la kwanza ambalo mimi nimeona, tunahitaji dumping site. Tunahitaji dumping site kwa sababu hii dumping site itasaidia kuhakikisha kwamba kuna usafi hapa Malava town na pia Butali. Ndio municipality kuna kazi ambayo wanafanya kila wakati, wanakusanya ile uchafu, lakini kwa sababu ya lack of that dumping site unapata ni kama hakuna kazi inafanyika. So kama kutakuwa na dumping site yenye itasaidia hizi areas za municipality, itakuwa jambo la maana sana. Kitu kingine nimeona tayari wamezungumzia issue ya drainage. Wakati mvua inaponyesha unapata kuna changamoto kidogo, maji inapita sana. Kwa hivyo ningependa hili pia ikuwe priority wakati municipality itaanza kufanya, tuweze kupata drainage mzuri, ndio tuanze hivyo polepole tukienda mashinani. Asanteni sana.
Kwa majina ni Kalistas Mugo Macho Philip, nikiwa chairman wa Lower Stage hapa. Mimi binafsi na huwa nachunga watu wengi kutoka kwa hizi ward zote, Mugai Shirugu, Chemuche, Butali, South Kabras, Mugai Shiruku, hivyo zote. Kitu cha kwanza kile tunaomba watu wa municipal ni kwamba zile our sheds, hizo sheds zetu za bodaboda haziko sawa, ni zile zilikuwa donated wakati wa West Kabras walivyozileta hadi wa leo hazijaifanyiwa any renovation. Na wakati wa mvua ikianza, tunakimbilia kwa maduka, kwa maduka pia wanatufukuza, tunashindwa mahali pa kwenda. Kitu ya pili, huko juu kuna naona wanajenga vyoo, lakini huku lower stage hakuna vyoo. Na wakati hata pia mgeni akikuja hapa stage anauliza naweza jisaidia wapi, no, tunamwambia akuje maybe hapa kwa Jack naye amefunga. So inakuwa hard time kwetu, tunampeleka kwa msituni ambapo it is insecure. Kitu ya tatu ni hapo hospitalini. Tukibeba mgonjwa tukimpeleka hospitalini, tunaambiwa tusiingie na pikipiki hospitalini, lakini wakati tunaziweka nje na wezi wanachukulia advantage, wanaenda nazo. Na wakati sometimes kama si wezi, tunapata kanjo nao wamechukua, tunaanza kusumbuana na wao. Tafadhali, kwa kupita kwa watu wangu pia tungependa pia mtusaidie mahali tunaweza egeza pikipiki zetu tukienda hospitalini.
Ningependa Butali Market. As per now tuko na temporary stock room. Hii stock room ina generate a lot of revenue to the county government. It needs to be fenced and properly demarcated. If possible, wamalizie kulipa. Safaruku aliweza kuanzisha kulipa hiyo plot, kwa hivyo municipality tafadhali mumalize hiyo balance. Two, at Butali ndani ya modern market tuna dumping site. Mnaua watu. Mkiweka chafu ndani ya katikati ya watu, magonjwa ni mengi. Kwa hivyo it's better you look for a dumping site to serve Butali market.
Vile vile tuna shida ya street light. Tuna taa moja ambayo walichenga pale lakini inazimika zimika. Tuna kiza totoro usiku. So try to sustain that light whatever hiyo taa. Alafu hapa Malava ni vizuri tuangalie mbele, tuwe na flyover. Hii junction kutoka Kimang'eti ikiingia kwa DCCs na ile highway kutoka Webuye ikienda Kakamega, we can put there a flyover ili magari ikitoka Webuye au Kakamega inaenda straight na hizi zinaingia ndani, zinaingia hivyo. Can have that place a highway. Vile vile tuna forest, Malava Forest. Saa hizi Malava Forest imekuwa kama dumping site na mnajua madhara yake baadaye. So try to control that, kwa sababu wanyama wa forest ya Malava, kwa sababu sisi, mimi ndio ni watawala, waliniambia kwamba wanapata uchafu, wanaweza kuanza kufa kuanzia jana. Kwa hiyo tafadhali tafadhali muondoe hiyo uchafu.
Hiyo barabara ya kutoka Butali kwenda Malakha ilitakana iwekwe lami since 2018. Yenye wamefanya wameweka tu culvert, lakini barabara yenyewe wakati wa mvua hii yani inakuwa ni shida kupitika, na ni njia mzuri yenye iko na inapitisha watu wengi wenye wanaleta faida kwa soko. Kwa hivyo naomba ya kwamba ikiwezekana, tafadhali hiyo barabara ikaweze kuwekwa lami, kwa sababu hata mambo ya maji hapo tena kuna hapo kwa mto wa China wanatengeneza. Kwa hivyo inaonekana hiyo barabara ni barabara yenye iko na maana sana. Mkifanya hivyo tutasema ni asante. Tena kuna barabara yenye inaenda kwa dispensary wamefungua juzi, wakati wa mvua hii pia it is very impossible. Watu wataendaje kutibiwa kama wanaangushwa na pikipiki? Wafanye jambo kwa ajili ya mabarabara yenye hiyo dispensary ya Mausi hapo. Kwa hivyo ni hayo, asanteni.
Malanga, tafadhali hiyo barabara iweke lami, kwa sababu kuna dispensary hapo Matioli hapo chini kwa junction, na hiyo barabara ni mbaya sana, na street lights iwekwe. Secondly, barabara kutoka main road kwenda Mkabakaba dispensary hapo soko hewani, usalama ni mbaya. Watoto wako hapo wananyang'anya watu masimu, hata kuku wanapika watu usiku. Kama street light inaweza wekwa kutoka Tande Second School mpaka Mkabakaba dispensary. Hiyo tu mawili.
Kwa majina naitwa Otsacho Lumbasi, Butali Chekulo Ward. Kuna barabara ya kutoka junction ya Tande hapa ikielekea Shipala iko very funny, si nzuri. Kwa hivyo kama municipality itachukua jukumu la kuitengeneza itafanya vizuri. Alafu street lights on the same road hapo katikati, kabla hujafika Shipala, hapo junction ya Butali ukienda Malanga, hapo mahali hapo pako babaya sana. Kwa hivyo mkijaribu kuweka hizo lights, it can scare watu, alafu uhalifu upungue. Asante.
Municipality itutengenezee barabara ya kutoka Mbande mpaka Chekulo, alafu ianguke kwa ile inalimwa ya Malava hii Matakha. Hiyo itakuwa imesaidia wale watu wa kutoka Ingire kuleta bidhaa zao kwa barabara. Alafu soko ya Matakha nilikuwa nimesema awali inahitaji public toilet. Na pia kuna mnenaji mmoja alisema hapa alikuwa akinyang'anya soko zingine siku akipatia. Kwa hiyo Matakha tunahitaji marketing day, ili sasa nasi tuwe na marketing day na revenue itakuwa ikikuwa collected vyema, alafu na ile security light tupate katika hiyo soko, maana hiyo soko imeanza kugrow. Asante.
Hii barabara hii wameweka lami kwenda Tumbeni. Tuko na barabara iko katikati ya Notre Dame kuangukia kwa ile ya Kimang'eti. Kama gavana anaweza kutusaidia sisi, atuwekee hapo kalamu Ni kama meters tu 500 imebaki tu, inakuwa tu matope hapo. Mbili, hapo kwa Forest Lodge. Kwa Forest Lodge hapo tuko na uhalifu unafanyikanga usiku na watu wanaangukia hapo wakienda tu kwa forest. Kama county, naomba ya kwamba mkituwekea hapo hizi lights kwa Forest Lodge hapo, iende kwa kiwanja ya walimu, iende hapo mpaka Shitirira, inaweza saidia. Mwisho ni hii uchafu yenye inatoka hapa town. Hii uchafu mimi ni village elder huko, niko na malalamishi mingi kwa sababu watu wanatoka hapa na uchafu, wakifika kwa njia wanamwaga hizo chupa, wengine wanapeleka kwa mtoni, na hiyo maji huwa inatumika. Watu wengi wa huko ng'ambo hawana maji. Kama saa hizi ya kiangazi wanakunywa hiyo maji, ziko pampers ndani, hizo chupa ndani. Kama kaunti tusaidie mahali pa hizi uchafu kuwepo.
Malava yetu hii, kitu ya kwanza nataka tuangalie, tuwe na physical planning ya town. Hii mambo yote tunaongea Malava inatakana tukuwe na physical planning, tujue takataka tunapeleka wapi, nini tunapeleka wapi. Kwanza hii Malava. Na ingine MC utanisamee, nitarepeat kitu. Malava kwamanya mushitiuli mundu ubera yakhalaka makhuwa katoto sana. Give this town the first priority kwa barabara. Hata tukienda mpaka Kimang'eti wapi, watu yote tunakutania wapi? Malava. Give this place first priority, tengenezeni barabara za Malava town kindly. Thirdly, hapo sijui police ile yetu iko hapa. I hope it's a national government thing, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba inatakana itoka hapo. Polisi itoka hapo. Mzee ameongea hapo vizuri, ametuambia iko shamba hapa 2 acres. Kama municipality inakuja, kindly work on that very fast. Tunataka kupanua hiyo hospitali, tumechoka kwenda Eldoret. Tunataka tupanue hiyo hospitali, watu wa Malava hapo wote tutoka hapa tuende kwa governor, we want level 5 so that tushike uhai yetu vizuri, tutembee kwa barabara mzuri, tutembee kwa maneno ingine. Plan for this town, ndio wajua hata Kenya inaanzia Nairobi, ikifanya nini? Ikipanuka. Miradi yote anzia hapa Malava town, tukifanya nini? Tukienda nje. Kwa hivyo ni hayo nilikuwa nataka kusema. Tafadhali wale wako in position, tuanzie hapa khurula mushitiuli muno. Bandu ba business bali balakaye makhuwa malayi sana, lighting shina shina, tunataka Malava ikuwe a good town.
Hiyo barabara ya kutoka Malava K isifike tu hapo kwa DCC residence alafu irudi, wacha iende mpaka Total. Kuna mtu ambaye anataka kutoka tu huko Samitsi apite bila kuingia town, ifike Total kwa lami aende, na tena icross barabara ifuate msitu, lami iende mpaka huko Forest Lodge. Unajua kuna uhalifu mingi unafanyika kwa hizo barabara, lakini zikifunguliwa ziweke lami alafu street light ziwekwe, hata ule uhalifu utapotea. Vile Mr. Sakwa amesema, hizi barabara za ndani ndani hapa zote kwanza zinatakikana tu ukarabati hata wa dharura saa hii zifunguliwe, maji itembee vizuri, zionekane kuna barabara hapa ndani. Hizi zote ni barabara mbaya, zote zitengenezwe. Namba 3, hii barabara ambayo imetengenezwa na county government kuanzia Maramu mpaka kwa Mkara mmoja mpaka hapa Isanjiro iwekwe street lights. Then kuna ile barabara ya kuanzia Salvation, ile Notre Dame yenye huyo mama vile Jelda amesema isikuwe tu kalami kenye amesema hivyo, inaenda mpaka Msalaba, yani ina cross. Kuna watu wenye watakuwa wanatoka Kimang'eti hawataki kuingia Malava town, wanapita Mpaka wanaangukia pale Msalaba, ina cross tena Msalaba, inachukua hiyo Shiriko Road ibure kanisa lya Baushi, iende isunguke mpaka huko kwa Tatli, ikuje itokee hapa Holiday, iwekwe lami.
Na barabara inatoka Shibingwa mpaka hapo Malanga over Lusumu River, hakuna bridge yoyote. Kama uko hapo Shibingwa inatakiwa usunguke hapa ndio uende. Hata siulizi lami, mkiweka tu hata culvert you are accessible to Malava, that one will have really helped the residents of the area. Na tu pia kutoka hapo Shibingwa kuna barabara inaenda hadi Mting'ong'o huko. Kienda hapo kwa river ingine inatoka Mghonje, hakuna bridge, na lazimika kama huko huko unarudi mpaka hapa Msalaba, ndio unaenda Kakoi huko unafika Mghonje. Kwa hivyo mtuwekee hapo hata culvert, ndio tuulize lami later, you will have done very much.
Municipality ya Malava, na najua county government na wahusika watafuatilia ili wahakikishe hizo miradi zimefanyika. Wakati tunakuwa na municipality, kuna changes zitakuja, na muwe tayari kukubaliana na hizo changes, msiwe watu wa kupingana nazo. So kuna kitu watakwambia hapo usifanye na hapo ufanye. Hiyo pia usilete vita, utakuwa unapingana na maendeleo. Kwa hivyo tushirikiane na viongozi wetu tuhakikishe municipality ya Malava inaendelea vizuri, na najua mtafaidika sana kuliko vile muko saa hii.
DCC South Kabras and also here representing the DCC Kabras West Sub-County. Kwanza ni wapongeze the county kwa sababu ya kutupatia mwaliko wa kuja hapa, ndio pia tujumuike na nyinyi, we partner together in this good program yenye mmeleta hapa Malava, na pia kwa wananchi kwa sababu ya kuitwa na mkaitika tuje tuchangie kwa mjadala hii muhimu sana ya munisipaa. Mengi mmeyasema, sasa mpira ipo kwa munisipaa kuzingatia mapendekezo ya wananchi. From where we sit, we are the newest, by the way. Sisi ndiye yule mtoto mchanga sana when we are talking about sub-counties in Kakamega County. We are the 14th sub-county in Kakamega. Ndio tunajaribu kutembea. So wakati tumejumuishwa tuhusike, that we may find a way we may partner to see how we can also be part ya maendeleo ya municipal. Tunashukuru sana. Tutapartner na nyinyi as a national government. When you need us, we are ready to come in on behalf of the national government.
Kuna vile ambavyo umeuliza barabara kama hiyo Maleha. Hiyo barabara ya Maleha tulikuwa na shida, lakini gavana ameweka, ameshapeana contractor. Contractor na tunangojea hii nini ya financial hii ifike hii, alafu contractor ataingia pale. Na kijana wetu wako hapa ambaye anafanya hiyo procurement, na tutakuwa hapa nayo kesho hapo kwa hapo CDF, anaitwa Bushuru. Ya, atakuja pale atatuelezea ni kiwango gani contractor amefikisha mpaka aanze kuweka lami kwa hiyo barabara. Gavana ako na maneno mawazo mazuri sana kuhusu sisi watu wa Malava. Ukiangalia watu wamekaa hapa hivi, 3/4 watu wa Malava. Wengine amewachagua, wengine gavana amewapatia kazi. So wakati ambapo tuko hapa hivi, maneno ya ushuru mtakuja nyinyi wenyewe kuona wakati hii county Malava Municipality itakuwa in operation. Mnasikia leo municipal manager amekuja kwa siku ya leo. Kijana yetu huyu ya amekuwa acting municipal manager. Kuna vipindi na vitu ambavyo yeye amefanya kuhusu kiwango chake, na huyu naye anakuja pia atakuja fanya nini? Kukamilisha, na itaendelea hivyo. Asante.
Ese nibere omwana wenyu, nibere neheshima khubwami bwenyu, nibere neheshima khubutukhu bwenyu, nibere neheshima Khubumenyi bwenyu mukukwa yefu ye Malava. Lakini mubutukhu bwanje emboleranga abandi ndi olwasi lubula marango ta, lakini miaka chanakhambira khuno shilikhulakho olwasi nung'inwishe mumatsi tawe. Mwamanya olwasi olumerera ita nono sho shindu. Haya, sasa eshindu shesye nakhasala bandu befu, wakati gavana analeta kitu ya maendeleo, kile kiko kizuri tushukuru. Mimi kama Saidi Lwendo la municipality imepeanwa Malava, nina furaha waziri. I'm a very happy person because hata huyu municipality ya Butere iko na rika moja na municipality ya hapa. Tuikumbatie, walete maendeleo, tuifurahie, watoto wetu wapate kazi na tupate maisha tofauti. Mambo ya smart farm, chairman wa KTDC mu Kakamega County no mwana wefu mutali okhurula Atandea France Mrambi. Waberenje CEO wa KTDC no musiani wefu wa Sikume okhurula Etombo. Syabereyo tsishida bala barera omwana wefu khurula mumulyango. Musiani wa Pepera uno ni mumulyango amukuru ya kho chifu khumutinyilisie tumshike. Nina hakika vile amesema waziri ametoka China. Serikali hairuhusiwi kufanya biashara, wakubwa wako hapo wa serikali, lakini wanatafuta watu wa kufanya biashara. Superstructure imelemea kidogo, karibu itaisha, lakini itakwisha. Lakini kitu imebaki ni civil works na maneno ya oxidation na mashini ile itatumiwa kuprocess maziwa. Maneno khulakayakho wefu na tena khulakayakho kale katoto mwiyama. Moffat Mandela alikuja Monday kutoka China, amepata mashini, wanafanya mpango wa kununua na wanatafuta watu ambao watafanya biashara ya maziwa. Orumo mwana upepere ya hareba khurije tsing'ombe syanarukakho tsibili tsitaru wesi tsisyo tsilya tsilinde, alafu utapata soko ya maziwa. Kwako matiti, pole kupiga kelele, lakini nimeona wale wakubwa wameteuliwa na naona ni wakubwa kuliko mimi. Sasa nafikiri itakuwa kazi ya waziri.
Mwenda kae lwokhuranga. Governor considers Malava as a very potential sub-county. I'm like 6 months working and the governor in the county government. Kumekuwa na shida kidogo, lakini governor mwenyewe ameichukua kama jukumu lake to make sure that everything within our sub-county ina align. Sitaki kurudia mambo ya dairy, washaeleza na hivyo ndivyo iko. Gavana kwa miezi 3 hii Malava amekuwa akizindua miradi zaidi ya miradi 4 ama 5, mimi mwenyewe nikiambatana na yeye. Gavana mahali alipo anajua kwamba shida za Malava lazima nifanye kazi na watu wa Malava, ndio maana akateua watu wa Malava. Hapa tulivyokaa hapa, wengi amewateua, na hizo shida mingi sisi ndio ziko haswa kwa idara zetu. Sasa mimi nataka kuhakikishia kama mtoto wenu kwamba yale madogo mnaona yakiwa yanafanyika, hivi karibuni mtaona yakiwa makuu. Juzi nikiwa kwa ofisi nimekaa, mimi ni afisa wa spoti, nikiwa kwa ofisi nimekaa, mwakilishi bunge wa South Kabras ambaye yuko hapa hapa alikimbia kwangu akiniambia nataka ukarabati wa Shamuni Stadium. Saa hii amenichuna akinong'onezea, nikamwambia ndugu, usinianike, Nimeshatoa stakabadhi zote ambazo zinatakana. Hivi karibuni Shamoni walienda wakanong'onezana. Jana Wabutali Chikulo naona pia amefika kwa ofisi, ananiambia Tande mini stadium pia inatakana. Sasa leo hata hiyo barua ambayo nimetoa ama hizo stakabadhi ambazo nimetoa imekuwa Shamoni, imekuwa Tande na ikawa Buhire, zote ni zetu hapa Malava. Nawaambia nini? Kwamba vitu mingi ambazo tunaitisha kama Malava, nina uhakika kwamba wakati waziri atatoka hapa aende ampatie ripoti, mambo mengi itafanyika. Kwa nini? Kwa sababu kulingana na gavana anasema kwamba anahitaji Malava 2027. Kivyovyote vile hakuna kosa atakalofanya la kutoa Malava kwa laini yake. Hapo tuko pamoja? Nikimalizia, kuna shida ambazo zitatokelezana na municipality na kuna pia mipangilio jinsi municipality itakuja ianze kutembea. Mambo kama ya taa, karibu watu wanne watano wamekuwa wakiitisha taa. Waziri, utakapokuwa unakaa na waziri mwenzako ukiwa unapeana ripoti, labda hilo ni jambo ambalo nikikaa hapa dakika 2 taa, dakika 2. Kuna mandugu zangu kwanza hawa watupe wanajipenda hawa hapa, si unaona wanaitisha hata lami tu ya mita 5, wanajipenda sana na wameitisha mpaka taa. So waziri, unapoenda kukaa na gavana ama na waziri, ningependa ile feasibility study ya lighting ifanyike, and then tupatie wananchi taa kama tuna uwezo. Those are hanging fruits ambazo we can bank on them. Ingia 2027 kuinjirata nokulasenanga ulwanyi bulayi, sababu taa ziko na hatutakuwa na malalamishi mengi. Si kwa hayo mengi, ningependa waziri ndio sasa yuko hapa mkubwa, yeye ndiye atakaribisha waheshimiwa. Wacha nimwachie hiyo kazi.
Kwanza wacha tuambiane ukweli. Hapa polisi wamesema hawana station. Kila mtu mwenye ako hapa utajua kwamba Kabras Police Station sio kama Imbiakalo. Si ni ukweli? Mtu akikuja hapa atafikiri Imbiakalo ni kubwa kuliko Kabras. Hata sisi wenye tutakaa na mheshimiwa MP tutahakikisha tutume ujumbe wanunuliwe shamba. Wafanyakazi wetu wa kaunti, ukweli wa mambo uko atunore banori simulekhe makho tawe balinyire tuna ile tunaongea uongo. Maneno ya tayari imekuwa kila Disemba tayari itakuwa imekwisha. Sasa hii Disemba yenye tayari itakwisha itakuwa a very special December. Tukiitikia kwamba tayari inaendelea, tutakuwa tunatanganya. Tumekuja maneno ya smart farm. The way the word smart is. Ukielekea hapo, ng'ombe ni kama wanataka kuongea, inalia, mkia ni kama inataka kukatika, alafu tunasema tuko na smart farm. Tutakuwa tunatanganya wananchi. Tunataka maendeleo. Gavana ni wetu, 2027 tutampigia kura, lakini miradi yenye iko aseme na atende. Nikikwambia mimi kama county assembly member, budget yenye mnaleta tunapitisha, yenye tumepitisha kwa milk plan, yenye tumepitisha kwa njia ya Butali Chegulo na maneno ya smart farm. Hata juzi tumekuwa na maneno ya smart farm kwa assembly. Haki ya ukweli, my friend chief officer, wewe kuwa chief officer nini waziri, ikiwa umeteuliwa Malava, hiyo ni furaha yetu, but now we need projects to give Malava People Service. Wakati huu vile mzee Sabu aliongea hapo, chairman wa wana biashara kuhusu Malava. Hata mimi ndio hukuita hapa delegate kutoka East, lakini my ward admin amekuwa hapa, mama mwenye analinda walemavu yuko hapa. Hata mimi nikiomba barabara tuna zile nimepewa, lakini tukikuja upande wa municipality, anza na headquarter yenyewe kwanza, hata kama ni ile mara waifinye kwanza, tukitarajia lami hiyo ianze kwanza, tutakuwa tunaendelea vizuri. Hospitali yetu watu wameongelea. Ukifika kwa gavana mwambie sisi tunataka hospitali level 5. Na unajua level 5, mimi si mtaalamu, level 5 inatakana sijui moja ndio ikuwe level 5, lakini mtaalamu anaweza kuongea. Tunataka level 5 tuutumie. Saa hizi tuko sub county mbili, Kabras West, Kabras East. Ikiwa Kabras West wangali wachanga, waendelee kupata service hapa, ndio itakuwa mzuri. Waziri na chief officer, ni vizuri tuwe tunaitikia yenye inafanyika na yenye bado tuseme ukweli, tujue mpango gani, na tukiongea tuwe sure. Hata kama waziri alienda kutafuta mashini, mashini haijafika, ni kama hapo wanakaanga kuku na wewe unavuta tu harufu, utashiba harufu. Kwa hivyo tuangalie, najua miradi mingine inafanyika, hata iko ile inakuwa commissioned, but ile miradi wa Kabras wanaona hii miradi ndio tunahitaji na iishe. Tell our beloved governor kwamba akuje imalizike. But in all in all, Bwana Chief Officer, tuna advisor ameenda nje. Mwenye noreba bantu bano muri andi ati simuleye makho tawe balinyire, na hao ni viongozi, simuleye makho tawe balinyire, wanajua ni nini inaendelea. Kwa hivyo sitaongea mengi, but nitasema tu wakati mnakuwa mnaangalia maneno ya mpaka, my friend manager, East Kabras from here is just a kilometer. Na in fact utapita east ndio uende south kwenye unasema unataka factory. Kwa hivyo east isipokuwa ndani waliruka kwa sababu ya factory, na tuna mwingine amesema hapa kwamba east tuna KWS, watalii wanakuja huko pia, watalii they give revenue. Na hata mwenzangu alisema forest it gives revenue and also what? Electricity. Mlisikia? Yeah. So consider East Kabras.
Mheshimiwa mwenzangu ameongea mambo mengi, lakini haswa tumekuwa hapa kwa sababu ya municipality yetu, mambo ya boundaries na projects. Kwanza naweza laumu ofisi ambayo ilikuwa inaalika wale ambao watakuja hapo kwa hii hafla, kwamba mimi kama MCA wa South Kabras siwezi alikwa peke yangu na watu wangu wanawachwa nje, ili hali tunaongea mambo ambayo inagusa West Kenya Sugar Company na Shamberere National Polytechnic. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba itabidi ofisi husika ipange public participation ya watu wa South Kabras, watoe maoni yao kuhusu miradi ambayo municipality iwafanyie. Wakati itakuwa inafanyika hivyo, pia kutakuwa na mwelekeo kuhusu soko la Lubao, kwa sababu mimi nimesema hapa kwamba hatuwezi gawanya ward moja kwamba pande moja iko Kakamega Municipality, pande ingine iko Malava Municipality.
So it's either sote tu upande moja. Na Lubao, mimi kama MCA, mapendekezo yangu ni kwamba Lubao Market iwe part of Malava Municipality. Sitaongea mengi, lakini ombi kwa gavana ni moja. Unajua hii kuongea tena kuongea mambo ya miradi ya Malava inafanya watu wetu wanakosa imani na mheshimiwa gavana. Ni ukweli mambo ya dairy yamekuwa yakiongelewa mwaka baada ya mwaka. Saa hizi afadhali tu atulie asiongee, tuone vitendo, si ndio? Kabla ya 2027 tuone kwamba dairy imeanza kufanya kazi na watu wa Malava watafurahia. Ako na programu ya barabara ambayo anaita RRI, na Malava hii ndio mahali barabara ziko na shida kwa sababu ya factories mbili, Butali na West Kenya. Wakati atachelewa kukuja Malava na hiyo program, akuja wakati mvua imeanza kunyesha, barabara itatengenezwa, itakuwa ni kelele kila mahali. Kwa hivyo wakati kuna kiangazi saa hii, ajaribu sana akuje Malava arekebishe barabara kabla ya mvua. Municipal manager, karibu, ndio nimekujua mara ya kwanza, lakini tulikuwa na budget sisi mwezi wa 6 tukapitisha, na katika hiyo budget tuko na pesa ya Malava Municipality. Kwa hiyo tayari pesa ya Malava Municipality iko ndani. Wakati mtakaa na kamati yenu, hakikisheni kwamba miradi ambayo itaanza kufanywa, ikiwa itaanzia hapa Malava Town, wananchi wetu waweze kuona utofauti wa kuwa kwa county government na tofauti wa kuwa kwa county government na kukua katika municipality. Sawa sawa. Kwa hivyo naomba tu kwamba yale ambayo tunaongea hapa yasiishie hapa, ila suluhisho liweze kupatikana. Sawa sawa.
Feel free to discuss matters Malava. And I'm also urging the team that is on behalf of the county government yenye iko hapa, what we are going to discuss is what we want is implementation and time frame. Nikhwakhadiscuss ano bulano, shindu nikhwakhabola khuri makhuwa ka security, like father yakhabola, bakholesye time frame, when are they going to implement? Nikhwakhadiscuss, nolenjere Malava ino, we have a problem with dumping site. Olanyola abandu bamenya within the river, people are complaining of the bar people, bandu betsipa khutsia khurusha eweneyo rejects. Nolenjere tsichupa, khwenya khumanya khuri nikhulakhabanga dumping site like the fuse area, abundu wokhwira obuchafu. Khulatsanga khunyola ena abundu okhulara obuchafu ne khulabukula muda shina. Now that we are construct the Malava Samitsi Road, ukiangalia, I'm trying to reach the contractor. Sisi kama team tukienda kwa hiyo contractor as a team, he can also listen to us. Ukiangalia zile pathways zenye ametupea kama diversions, njia ya kutoka Malava, ukitoka pale Machinjoni kupita kwa soko, kupitia Machinjoni, nimekuwa nikimwelezea atusaidie at least aunde zikuwa accessible, zikuwe njia zenye ziko kwa njia sawa, ndio hata watu wakifanya diversion wakuwa wanapitia kwa njia zenye ziko sawa, being that anatusaidia kuunda hii njia. Njia ya kutoka Malava hapo ukienda mpaka Police Line itokee kwa soko pale, njia ya kutoka ipite hospitali iende itokee Malava K. Those are the things that when the contractor is doing this thing, inatakana I give also those priority. Mahali watu watapitia pakuwa mahali penye panaweza pitika kwa njia ya usawa. Ndio sababu I came down the boda boda na watu wenye tukaambia contractor kama hayuko tayari kuunda hizo njia afungue watu wapitie hapa, na alitusikiza. I think mnaona njia inapitika hapa, at least amefungua one side, at least inapitika, akiendelea kuunda the other side.
Sisi kama your representatives in the County Assembly of Kakamega tayari tumepitisha ya kwamba all municipalities ambazo ziko katika Kakamega County ziwe autonomous, Zikiwa na autonomy itakuwa vizuri sana wenyewe kujipangia mambo yao, jinsi mmetoa maoni, wanapofanya mipangilio yao, manager anachukulia hapo na anatekeleza on behalf of the governor. Kwa hivyo ripoti hiyo najua kwamba it is officially done, imemfikia governor, na tungependa next time when we are meeting to discuss affairs of municipalities tujue ya kwamba all municipalities ziko na autonomy na tunaweza kutekeleza mambo yao vizuri. Jambo lingine ambalo ningependa kusisitiza, wenzangu amesema, ni kwamba program ya RRI, governor aligundua ya kwamba katika county government ya Kakamega kuna barabara zimeharibika sana, akatoa program special ya kuhakikisha kwamba barabara zote zimeshughulikiwa kabla zijaharibika zaidi, kwa sababu barabara zingine hazipitiki. Hiyo program alikuwa amesema ya kwamba itafikia sehemu hii mwezi wa Januari. Mwezi wa Januari umepita, tuko mwezi wa pili. Ninaomba tena jinsi mwenzangu amesema ya kwamba aharakishe programu hii ifikie watu wa Malava, ili wakati mvua itakapokuwa ikianza tayari barabara ziwa zinapitika na tutakuwa na tatizo la barabara hizo, kwa sababu akichelewa hizo barabara akileta programu hii hapa na alime wakati wa mvua zitaleta matatizo zaidi kuliko zile ambazo zimeletwa na kuharibika kwa barabara hizo. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba waziri and the other leaders, you make sure that we are really waiting for that program to come, na tutafurahia sana program ikitufikia vizuri. Jambo la mwisho, according to my own assessment, waziri, kuna baadhi yenu katika kazi ambazo mmepewa, they are sabotaging the efforts of our governor. That is true. Kwa sababu mimi mwenyewe nilitaka kununua shamba for a dispensary in Maleha. I really toiled ili pesa zitoke ziende zilipie mradi huu. So makosa nyinyi mnafanyia governor ni kwamba, sio nyinyi, baadhi yenu nimesema ya kwamba ajaribu kuangalia watu wake ambao wanafanyia yeye kazi, because part of the duties of the governor has been delegated to you people, and therefore ni majukumu yenu kuhakikisha kwamba miradi ya governor imetekelezwa. Kwa hivyo aenda aangalie vizuri, ili mkiona ya kwamba kuna fulani anasabotage mradi wa governor, tafadhali afadhali aende aside ili aweze kufanya nini, afanye kazi hiyo ambayo inatakiwa. Kuna wengine wanataka kura, wengine wanataka kuwa MCA, sijui wengine wanataka nani. Wasichukue wakachanganya vitu viwili, watekeleze kazi yao kwanza, tufaulu kwanza, ndio waje waseme hata wakati nilikuwa nafanyia kazi governor tulifanya ABCD na ikafaulu, ndio uweze kumchagua. So that will be my advice to you. Otherwise, thank you very much. We would like to, na tena mwisho kabisa ni kwamba we will not want to come here again kuzungumzia mambo ambayo tumepitisha hapa. We want to have the action done in the way treasurer wafanyabiashara amesema hapo. Kweli mvua ikinyesha this municipality ya Malava, hata sisi tunaogopa, tunaanza kupitia njia nyingine ya kufika nyumbani. So isiwe hivyo, nataka kuona headquarters yetu inaonekana vizuri kama ambayo imepata municipality. Kama mlikuwa mnalia kwamba substantive manager tumempata, kama mlikuwa mnalia board karibu kuwa inaugurated. Sasa hakuna sababu yoyote mtaweza kutupatia ya kwamba municipality yetu inakaa hivi na organs that are responsible have been put in place. Thank you very much for listening to me. Asante sana.
Maoni ambayo yote ambayo imewekwa hapa, na mimi kusimama hapa, nasimama hapa kusema pale ambapo gavana amesimama, si kutoka hapo ukisema niko hapa kutetea gavana, niko hapa kusimama na ukweli wa county government na wa gavana. Sawa sawa. Gavana ameweka mfanyikazi kwa zile projects zenye mnalia, key programs za Malava, ameweka mtu wa Malava kusimamia. Kabla urushe mawe ifikie gavana, ianze na huyo Pepe lako hapa, amepewa smart farm, Aseme tuko na hii shida na hii shida, inafaa kuwa ameshafanya kazi yake ambayo amepewa kuhakikisha kwamba interest za watu wa Malava zimeangaliwa kabla tufike hapo. So mawe ya kwanza inafaa ikuje kwangu, kwanza itoke kwa Pepela, ipate advisor, ipate chief, ifike kwangu ndio ifike kwa governor, because we are the ones failing you, not the boss. Ametupea kazi ya kufanya, na nasema manake wamekaa hapo. Unajua anaitwa John. John ulisema haujui kwa nini tunasema tunatoka Malava. Mimi am not ashamed to say that I come from Malava. Nowibula omwana nolola unende shida obolango sali uwo tawe nouwo ita sasa esie erula Malava, bandu bano barula Malava, khunende kazi yokhukholera gavana Malava. Hiyo town yenye unasema, hata mimi unajua mimi nimegrow hapa Malava. Mama wanje nakhola kazi mu hospital ya Malava yao. So hiyo town, wakati mna raise point mkisema town inafaa tuangalie kwa wafanyabiashara, hiyo ni kitu tunaweka chini na tunaambia gavana atusaidie. Kazi yetu itakuwa rahisi sana hizi barabara zetu za Malava zikiwa sawa. Ndakata mfanyabiashara John alasingira na amani nabola at least saizi natembea nikifanya biashara yangu bila stress. Hiyo ni assignment umetupatia ambayo tutaenda tukae na waziri wa lands before hata tupee governor report, tutakuwa tumekaa chini na waziri wa lands tujue hiyo rail network within Malava before hata tuende nje, tutakuwa tumeiangalia aje. Wana kulaba kukosera. So that next time nikikuja nisimame mbele yenu mtasema tulisema na tukaona kazi ikafanyika. Hiyo ndio kazi yetu kama watu wa Malava. Sasa hiyo John, popote penye utatembea ujue kwamba tumeandika kwa notes. Unajua mimi watu wanasema omwana mwana wamanye siasa ta. So ukiona naongea siongei siasa. Sawa sawa. Mimi niko hapa kuongea kurepresent kazi ya government. Najua mmeraise mambo ya hospitali. Hiyo hospitali mimi ndio imenilea, ndio hospitali mama amefanya kazi akaretire akiwa hapo. So interest zote za mambo ya hospitali, hata mimi penye niko nataka kuona hospitali ya Malava ikiendelea kukua zaidi. So mambo ya hospitali ni mambo ambayo pia tayari najua tukiwa na advisor, hiyo ni mambo tulikuwa tushaambia governor, na kuna directives zenye governor alipeana kuhusu hiyo hospitali. Wakati mtatuona huko na waziri wa hospitali wa health, mtajua kwamba ni implementation process ambayo tunafanya. Mambo ya Tumbeni Dairy, Mheshimiwa Kev, ndakukata ese ndakukata eshiro kukata ku mheshimiwa ta. Mheshimiwa ndakukata, mheshimiwa ndakukata eshiro. Madam Lucy tumefanya naye kazi, nishai kudanganya madam. Mimi nakaa kwa cabinet ya governor. Nikisimama hapa najua zile priority areas za governor. Kuna zingine mnaweza mkaongea hapa kwa roho najiambia it is not the priority area. Lakini kuna zile ambazo mkiongea na najua ni priority area, nikisimama hapa niko na nguvu ya kusimama na kusema kwamba Tumbeni Dairy, it is a priority area for the governor in Malava. Na si priority area ya 2027, ni priority area ya kumalizika kabla tufike hiyo 2027. Na itamalizika sababu hiyo ni kitu ambayo imepitishwa kwa cabinet. Waziri kwenda China na project manager wa Tumbeni wakuwa wameenda tu wa kuspend pesa ya serikali, walikuwa wameenda ili ku identify the appropriate machine inafaa ianze kazi hapo, na zile processes zingine pia kuna directive ili Tumbeni Dairy ipick up. Mani Tumbeni Dairy ni anza kukhola kazi mukhabe mumbole muri wakhubora na imefanya kazi hata munjira kwa amalava ke yano imwe chai, sababu nimewaambia bila kufunga macho. Sawa sawa. Tumbeni Dairy is a priority area for His Excellency Dr. FCPA Fernandes Barasa in Malava. Take it from me as part Of the executive ya governor. Hii si story, hii sio siasa. So popote penye mnakaa, mjue kuna process. Wangeendea tu machine na wabebane nayo, lazima washow kuna process hata ya procurement ufuatwe. Sababu pia tusipopata process ya procurement, si mtasema hawakufuata. Lakini wame identify machine, process inafaa ifuatwe. Na machine itakuja, vijana wetu wataajiriwa. Wamama watakuwa na mahali pa kupeleka maziwa. Sichira manyire ni mulashira kazi yeti ng'ombe bashere. Sasa nibayira mabere nibanza kunyola tsisendi, mulashe tsisendi zinezo ni bashere. Sawa sawa. Najua mambo ya lighting. Lighting imekuwa common. Lighting na poor road networks imekuwa very common. Na mambo ya lighting hiyo hainanga utasema ati maneno mengi sana ndio tufanye. Hiyo ni mambo yenye mimi tunaweza tukakaa chini tuongee na waziri pamoja na our municipal manager so that we know the priority areas, hasa pale penye wanalia insecurity, so that we implement hiyo. Hiyo sio kitu hata ya kukimbia tuseme ati tunaenda kusumbua governor juu ya hiyo. Hiyo ni sisi watu ambao wamepea kazi hapa Malava, inafaa tufanye, tuhakikishe kwamba inafanyika. RRI inaendelea to sort issues with poor road networks. Na jana tu nilikuwa nazungumza na waziri wa roads nikimuuliza RRI inafika Malava lini. Sichira ejoke ibetsanga bandu wanaekanga joke wakisema bandu be Malava namuberese mianda mubanyalira, si ni ukweli? Sababu umesikia wamelia barabara sana. Kila mtu ambaye alisimama kuzungumza alitaja barabara. So tutahakikisha kwamba RRI inakuja na venye mheshimiwa amesema, I'll only follow up to ensure that tumefuatilia ikuje mapema kabla mvua ianze Malava. Na pia conversation itaendelea na hizi kampuni zetu mheshimiwa, and this is where you need to help us. Areas kama Mumias, hata kama wango wanasema wanalipa pesa, unapata pia wanasaidia in road maintenance. Lakini kampuni zetu wanaweka siasa, wanasema wanalipa hizo maintenance, hawasaidii, wanaacha barabara zinaharibika. Yet tunajua sisi wote hizo trakta zao ndio zinashinda zikichimba zikiendelea. Road maintenance ni kazi tunaweza tukasaidiana, kaunti inalima inafanya kazi yake, then tunasaidiana in terms of maintenance. Mheshimiwa, you need to help us, you need to have this conversation with the watu wa West Kenya. Ukitaka tutaenda na wewe, sababu hata mimi niko na interest huko. So tutatembea pamoja, this conversation ikuwe conversation ya kusaidiana kwa pamoja. Enda Kayombe. Mimi nimefurahi sana. Yale ambayo mmesema mimi nitafikisha, na mtaanza kuona zile ambazo zinaweza zikapata response ile tunasema rapid, tutaanza tuhakikishe kwamba inaanza almost immediately. Ndio hata mimi nikitembea Malava natembea bila uoga, natembea nikijua yale ambayo nilitumwa niliweza kufikisha. I think kwa hayo mengi sidhani kama kuna mambo ambayo nimeacha nje. Zile mambo mengi iliongelelewa tumetaja. Ningependa.